You will never be the same again. Hallelujah. Put your hands above your head. Hallelujah.
Tunakuinua.
Beyond even what we can think or even imagine. As we worship you, Lord, take over. Take over, take over. In the name of Jesus. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Unatawala milele. Unaweza mfalme, hakuna kulinganishwa na wewe. Jina lako ni jina kuu kuliko majina yote. Yesu, wewe ni Bwana. Hakuna Mungu wa kulinganishwa na wewe. Ninashangaa nikielewa wewe ni zaidi ya vile nilivyoambiwa juu yako, na sauti yako yanizidia sauti zote ninazosikia. Ninashangaa, ninashangaa.
Thank you, Jesus. Just lift up your hands before the Lord. Kila mmoja inue tu mikono yake mbele za Mungu asubuhi ya leo. Dear Heavenly Father, in the mighty name of Jesus.
Baba Mtakatifu, katika jina kuu la Yesu Kristo,
We have assembled here before your presence, O Lord.
tumekusanyika mbele ya uwepo wako, e Bwana.
We want to partake of your table this morning, O Lord.
Nataka kushiriki meza yako asubuhi hii, e Bwana.
We appreciate, O my Father, even the praise that your people have given unto you.
Natambua hata sifa ambazo wanao wamekupa leo.
May you accept it as a holy sacrifice before you.
Uikubali kama dhabihu takatifu machoni mwako.
Father, I want to thank you for each and every one that has come here
Baba, nakushukuru kwa kila mmoja wetu ambaye yuko mahali hapa
and those that are watching us from their homes and the place of their work.
na hata wale ambao wanatutazama katika nyumba zao na sehemu za ajira.
Father, accept our worship today
Baba, kubali ibada yetu leo
as we go ahead to give our offering, our tithes before you.
tunapotoa sadaka zetu na zaka zetu kwako.
May you accept our offering this hour.
Baba, kubali sadaka zetu wakati huu.
As we give, oh my Father, even to give unto you.
Hata Baba, tunapotoa kwako, e Bwana,
How I pray, Jehovah Lord,
jinsi gani ninavyoomba Yehova Mungu,
let not our giving be in vain.
wacha kutoa kwetu kusiwe bure.
May you accept our offerings, O Jehovah.
Ukubali sadaka zetu Yehova,
May you accept our tithes, Jehovah Lord.
bali zaka zetu Yehova Mungu.
As your people come to give this hour,
Wakati huu wanao wanapokuja kutoa, naomba e Bwana
Lord, I pray, may you meet them at the point of their needs.
Baba ukutane na mahitaji yao.
Whoever that shall give this hour,
Yeyote ambaye atakayetoa wakati huu,
I pray, Jehovah Lord,
natangaza Yehova Mungu
may you meet him at the point of their needs.
ukutane naye kwa hitaji lake katika jina kuu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus, we believe and pray.
Naamini na kuomba.
As we remain standing,
Tunapokuwa tumesimama,
I want you to prepare your tithes and your offering.
nataka uandae zaka zako na sadaka zako.
I want us to read a verse in the Bible.
Nataka tusome andiko katika Biblia.
And I know God is going to bless all of us.
Na najua kwamba Mungu anaenda kutubariki sisi wote katika jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. By the God of our Father,
Kupitia kwa Mungu wa baba zetu
who will help you.
ambaye atakuwa msaada kwetu,
By the Almighty who will bless you
kupitia kwa yule mkuu ambaye anaenda kukubariki
with the blessings of heaven above,
kwa baraka za mbinguni juu
with the blessing of the deep,
na baraka za chini
the blessings of the beasts,
na hata baraka za zile wale wanyama wa nyikani
and the blessings of your womb.
na baraka za tumbo lako.
As you come to give,
Unapokuja kutoa,
may these blessings follow you.
wacha hizi baraka zikufuate.
The blessings of your mighty God be upon you.
Baraka za Mungu mkuu ziwe juu yenu.
I know most of us, we are not permanent dwellers of this city.
Najua wengi wetu hatukai kwa muda mrefu hapa mjini.
We came from our rural places to this city.
Tulitoka katika sehemu zetu za mashambani tukija mjini.
May the blessings of the city follow you in Jesus' name.
Wacha baraka za mjini zikufuate katika jina la Yesu Kristo.
As you engage in this city,
Unapotenda mambo yako hapa mjini,
may you find the favor of the Lord upon your life.
wacha na kibali cha Bwana kiandamane na wewe.
Prepare your offerings as you come to give.
Andaa sadaka zako unapokuja kutoa.
Then I'll bring the word of the Lord to us.
Baadaye nitawaleteni neno la Mungu.
You'll continue to give us a number as your people give.
Tunapotoa, mtupe wimbo tafadhali.
Zako usiyeshindwa, utukufu na heshima Bwana ni zako, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima Bwana ni zako Yahweh, ni zako usiyeshindwa. Utukufu na heshima
Our seats.
Tuketi tafadhali.
Before I bring the word to us,
Kabla sijawaleteni neno,
allow me to appreciate all the visitors who have come to be part of us today.
naenda kuwatambua wageni wote ambao wamekuja kuwa sehemu yetu leo.
May God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
We appreciate the honor and the privilege you have for us today
Tunatambua heshima na wakati ambao umetupa siku ya leo
just to come and worship together with us.
kuja tu kuwa pamoja nasi.
If you are a visitor today,
Kama wewe ni mgeni leo,
just lift up your hand wherever you are. We just want to recognize you.
inua tu mkono popote ulipo, tunataka kukutambua.
And as they lift their hands up,
Na wanapoinua mikono yao juu,
I want the church up to celebrate them in Jesus' name.
nataka kanisa liwapigie makofi, liwasherehekee katika jina la Yesu.
Hallelujah. Thank you so much. God bless you.
Haleluya, haleluya. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.
I want to minister to us a message entitled, The Enemy of the Faith.
Leo tunataka kufunza kuhusu ujumbe ambao tumeupa kichwa, adui wa imani.
The Enemies of the Faith.
Maadui wa imani.
I've taught here severally
Mara nyingi nimefunza hapa
about faith.
kuhusu imani.
And I've come to notice that there are things that are affecting our faith.
Nimekuja kutambua kwamba kuna vitu ambavyo vinaathiri imani yetu,
But just to bring you on speed,
na ni ili nikaweze tu kuwaleta katika hali ya kuelewa.
in the book of Hebrews, chapter number 11,
Katika waraka wa Ibrania mlango mkubwa ni wa 11,
we are reading verse number 6.
tunasoma mstari mdogo ni wa 6.
The Bible says,
Biblia inasema
"And without faith it is impossible to please him. For whoever will draw nigh to God must believe that he exists and that he rewards those who seek him."
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Beloved ones and my friends,
Wapendwa na rafiki zangu,
the Bible says,
Biblia inasema hivi
without faith it's impossible to please him.
ni kwamba bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
And whoever that will want to draw nigh to God
Yeyote ambaye atamuendea Mungu
must believe that he exists.
lazima kwanza aamini ya kwamba Mungu yupo na yu hai,
And he does not exist.
na yeye si eti yupo hai tu.
But also that person who wants to draw nigh to God
Na hasa pia yule mtu ambaye anataka kusonga karibu na Mungu
must also know this,
lazima pia afahamu hili
that the Lord that we serve,
ya kwamba Bwana tunayemtumikia
he is a rewarder of those who seek him.
yeye huwapa thawabu wamtafutao.
What a wonderful God we have.
Je, ni Mungu wa ajabu kiwango gani tuliye naye?
That those who want to draw to him,
Wale ambao wanataka kusonga karibu na yeye,
there are two things that this person must know.
kuna vitu ambavyo lazima huu mtu avifahamu.
He must believe that God exists.
Lazima aamini ya kwamba Mungu yupo,
And he does not just exist, but he also rewards those who diligently seek him.
na si ati yupo tu, yeye huwapa thawabu wamtafutao kwa bidii.
Friends, we serve a God who rewards us.
Tunamtumikia Mungu ambaye anatupa thawabu.
You might have been working somewhere,
Pengine wewe unafanya kazi mahali,
and maybe your boss has not been paying you.
pengine yule mkubwa wako kazini huwa hakulipi,
And maybe he just pays you,
au pengine anakulipa,
but he does not reward your efforts.
lakini yeye hawezi kukuzawadi kwa jitihada ambazo unaweka katika kazi yake.
Look at the God we serve.
Lakini angalia Mungu tunayemtumikia.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
we must know one thing.
lazima tufahamu jambo moja,
We must believe that he exists.
lazima tuamini ya kwamba yeye yu hai,
And once we believe that God exists,
na Na tukishaamini ya kwamba Mungu wetu yu hai,
we must also know
lazima pia tufahamu
He rewards those who diligently seek Him.
yeye huwapa thawabu wamtafutao kwa bidii.
Friends, God rewards us.
Rafiki zangu, Mungu hutupa thawabu.
We have so many people
Tuna watu wengi sana
who will give you work
ambao watakupa kazi
and just pay you,
na wakulipe kulingana na ujira wa kazi yako,
but they don't reward your efforts.
lakini hawawezi kukuzawadia kwa jitihada kubwa ambazo umeweka katika Lakini yule Mungu tunayemtumikia,
But the Lord we serve, apart from the payment
kando tu na yale malipo kulingana na huduma yako kwake, yeye pia atakuongezea thawabu.
of your service to Him, He also rewards. As you sit here, I've come to tell you,
Unapokaa hapa, nikuja kueleza
God rewards those who diligently seek Him.
Mungu huwapa thawabu wamtafutao kwa bidii.
Just know that God will surely reward you.
Ujue hivyo ni kwamba Mungu kwa kweli atakuzawadi.
But look at all these things.
Lakini angalia hivi vitu vyote.
The Bible says
Biblia inasema hivi,
He will reward those that pleases Him.
yeye atawazawadia wale ambao wanamfurahisha.
Because you cannot just reward somebody
Huwezi kumpa tu mtu zawadi
and you are not pleased with that person.
na haujafurahishwa na huyo mtu.
The first thing that must happen,
Kitu cha kwanza ambacho lazima kitendeke,
I must look at my brother
lazima niangalie ndugu yangu
and look at what he has been doing.
na niangalie kile ambacho amekuwa akifanya
Then I get pleased with it.
na nafurahishwa nacho.
And once I get pleased, then I reward.
Na ninapofurahishwa hapo nitamthawabu.
But the Bible says,
Ili Biblia inasema
without faith, it's impossible to please Him.
bila imani haiwezekani kumfurahisha.
So without faith, you cannot get the reward of God.
Bila imani huwezi pata thawabu ya Mungu.
So faith is key
Kwa hiyo imani ni ufunguo,
to get rewards from our Father.
ni jambo la muhimu sana ili tupate thawabu kutoka kwa Baba yetu.
So without faith, there are no rewards.
Bila imani hakuna zawadi.
Without faith, we cannot please Him.
Bila imani hatuwezi mfurahisha.
And because He's not pleased,
Bado hawezi furahishwa, hakuna thawabu kwetu.
there are no rewards. There are many people who are Christian, spirit-filled, speaking in tongues.
Kuna watu wengi ambao ni Wakristo wamejazwa Roho, wanaongea hata kwa ndimi.
Every Sunday they are in church.
Kila Jumapili wapo kanisani,
But the only thing they can be able to attest from God
na chochote tu ambacho wanaweza sema Mungu amewafanyia
is their effort.
ni jitihada zao.
No rewards.
Hakuna thawabu kutoka kwa Mungu
Because they are not pleasing Him.
kwa sababu hawampendezi Mungu.
And the Bible is clear
Na Biblia imeandika vizuri
on how to please God.
jinsi ya kumfurahisha Mungu.
You please God through faith.
Unamfurahisha Mungu kupitia kwa imani.
Believing that He exists
Amini ya kwamba yeye yupo na yeye hupeana thawabu wamtafutao kwa bidii.
and He rewards those who diligently seek Him. Having laid that foundation,
Kishaweka huu msingi,
there are things that are fighting our faith.
kuna vitu ambavyo vinapinga imani yetu.
We want to please God.
Tunataka kumfurahisha Mungu, tunataka kumfuata Mungu kwa imani,
We want to pursue God by faith. But there are things that are holding us back.
lakini kuna vitu ambavyo vinatuondoa katika huu mwendo.
And that's why many people are in church.
Ndio maana watu wengi wapo kanisani, lakini siku zingine ambazo si Jumapili
But in the weekday, they go to witch doctors.
wanaenda kwa waganga.
On Sunday they are here.
Jumapili wapo hapa, wanamsifu Mungu hapa, lakini Jumatatu
They praise God here. But on Monday, they are doing their own things because
wanafanya vitu vyao, sababu
they don't see the reward.
hawaoni thawabu,
They are not pleasing God because there is something that is affecting their faith.
hawamfurahishi Mungu, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaathiri imani yao.
So I want to look at these enemies
Sasa tuangalie hawa maadui
that are affecting our faith.
ambao wananyausha imani yetu.
Enemy number one.
Adui wa kwanza,
Let's go together.
tuende pamoja.
In the book of 1 Kings,
Wafalme wa Kwanza,
chapter number 18, we'll get our enemy there.
tuende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 tupate adui wa kwanza yuko pale.
I'll ask my brother to read. I'll also read from verse 42 and verse 43.
Tunasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 18 kuanzia mstari mdogo wa 42 hadi 43. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enda tena mara saba.
Hallelujah.
Haleluya.
This is a story.
Hii ni hadithi.
It came a time when Elijah had declared no rain
Huu ni wakati ambao Eliya alikuwa ametangaza hakutakuwa na mvua
for 3 years and a half.
kwa miaka 3.5.
Then Elijah was now declaring rain.
Sasa Eliya alikuwa sasa anarudisha mvua.
And in verse number 42,
Katika mstari mdogo wa 42,
the Bible says, so Ahab went up to eat and drink, and Elijah went up on top of Mount Carmel, and he bowed himself down on earth and put his face between the knee. 43. And he said to his servant, go up now, look towards the sea. And he went up and looked and said, there is nothing. And he said, go again 7 times. Enemy number one of our faith
adui wa kwanza wa imani yetu
is invisibility.
ni ile hali ambayo huoni chochote.
You have been coming to church for 30 years,
Kanisani umekuwa miaka 30,
but there is nothing you are seeing.
hakuna kitu ambacho unaona.
You have been giving your tithes,
Hata zaka umekuwa ukitoa,
but there is nothing you are seeing.
hakuna kitu ambacho unakiona.
You have been waiting on the Lord
Umekuwa ukimngoja Bwana
because of certain things,
kwa sababu ya mambo fulani maishani mwako,
but when you look around,
lakini ukiangalia
there is nothing you are seeing.
hakuna kitu ambacho unaona.
That's an enemy of our faith.
Huyo ni adui wa imani yetu,
Invisibility.
hali ambayo huoni chochote.
You look with your eyes, there is nothing.
Unatazama na macho yako lakini huoni chochote.
But remember, the Bible says
Nikumbuka Biblia imesema
in the book of Hebrews, chapter 11,
katika waraka wa Ibrania sura ya 11,
now faith is
kwa hivyo imani
the substance of things hoped for,
ni ule ushahidi wa vitu ambavyo unatumainia, si kuona.
not seen. So the enemy of faith is our sight.
Sasa adui wa imani yetu ni ile hali yetu ya kuona.
Your carnal eyes,
Macho yako ya kawaida
your carnal mind.
na hata mawazo yako ya kawaida.
You want to reason with God.
Unataka kumleta Mungu katika masemezano.
When I reach that years, I must have 3 kids.
Ifika miaka 30 lazima niwe na watoto watatu.
When I reach certain time, I must do ABCD.
Ifika wakati fulani lazima niwe nimepata kitu fulani.
And you are wrestling with God, there's nothing happening.
Na unang'ang'ana na Mungu na huoni chochote kikitendeka.
Then you start saying,
Hapo unaanza kusema,
I think there is no God.
naona ni kama huyu Mungu hayupo.
And now if you are a Christian spirit filled speaking in tongues, you now say, hiyo kanisa haina Mungu.
Kama wewe ni Mkristo ambaye umejaa roho, hatujui ni roho gani, umejaa hata ndimi unaongea, nasema hiyo kanisa haina Mungu.
So you want to look for another alternative.
Sasa unatafutia Mungu kitu kingine ambacho kinaweza fanya kazi yake.
The spirit of invisibility.
Ni yule roho wa kukosa kuona.
When God spoke to Abraham,
Mungu alipoongea na Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu,
and he told Abraham, you are a father of nations, and out of you I'll give you nations.
wewe ni baba wa mataifa, na kutoka ndani mwako nitakupa mataifa.
The spirit of invisibility.
Roho wa kukosa kuona.
They told Abraham,
Ambia Ibrahimu,
it cannot happen with Sarai.
haiwezi tendeka na Sarai.
Try Hagar.
Pengine huyu binti Misri atakusaidia.
How many of us God has spoken things concerning our lives,
Wangapi wetu Mungu ameongea vitu kuhusu maisha yetu,
but the spirit of invisibility
lakini roho ya kukosa kuona chochote
is speaking to us.
inanena nasi.
There is a way that you expect God to minister to you.
Kuna vile unatarajia Mungu akufanyie mambo fulani,
That God must come through this way.
na kwamba lazima Mungu apitie huyu.
God has so many ways to minister to us.
Mungu ana njia nyingi za kutufikia.
You cannot limit God in your reasoning.
Huwezi punguza Mungu afanye kulingana na mawazo yako.
God can bless you in your village.
Mungu anaweza kubariki katika kijiji,
It must not be in Nairobi.
si lazima iwe hapa mjini.
God can bless you in Kitui.
Mungu anaweza kubariki kule Kitui,
It must not happen in Mombasa alone.
si lazima iwe Mombasa peke yake.
We limit God with our carnal mind.
Sisi huwa tunampunguza Mungu kulingana na fikira zetu,
The spirit of invisibility.
roho ya kukosa kuona.
Now back to our text here.
Tukirudi katika maandiko yetu, Biblia inasema
The Bible says, the man of God Elijah told Ahab,
mtumishi wa Mungu Eliya alimwambia Ahabu,
go up and eat and drink.
we enda ule na unywe.
That is verse number 41.
Huo ni mstari wa 41.
For there is a sound of rushing rain.
Kuna sauti ya mvua nyingi,
Go eat and drink.
enda na ukapumzike, ule unywe.
What has been disturbing you?
Kile ambacho kimekuwa kikikusumbua achana nacho, enda usherehekee, kwa sababu mimi nasikia
Leave it alone. Go and celebrate. Because I hear a sound of rain.
ishara ya mvua haikuwa inaonekana, lakini sauti ilikuwepo.
It was not visible, but the sound was there. The Bible tells me faith comes by hearing.
Biblia inaniambia imani huja kwa kusikiliza.
Faith does not come by seeing.
Imani haiji kwa kuona.
Faith comes by hearing.
Imani huja kwa kusikia.
So my brother, my sister, when you hear the word of God,
Ndugu yangu na dada yangu, unaposikia neno la Mungu,
it may not be speaking what you are seeing,
huenda haisemi kile ambacho unaona,
but believe the word of God.
lakini amini neno la Mungu.
Don't believe your eyes.
Usiamini macho yako,
Believe the sound of the word of God.
amini sauti ya neno la Mungu.
Most of us today, we want to see.
Wengi wetu leo tunataka kuona, tunataka kuonja.
We want to test. We have so many Thomases today
Leo kuna watomaso wengi sana,
who must be able to touch and see
lazima waguze hicho kitu waone.
the spirit of invisibility.
Si roho wakosa kuona.
The Bible tells me
Biblia inaniambia
Elijah told Ahab, go and eat.
Eliya akamwambia Ahabu, hata wewe ule.
Even Elijah himself,
Hata Eliya mwenyewe
he didn't see the rain.
wakati huu unajua alikuwa haoni mvua,
He didn't see the rain.
hakuwa anaiona.
Servants of God speak in your life.
Watumishi wa Mungu huongea kwa maisha yako, huwa wanaongea imani, hawajakiona hicho kitu, lakini wanakitamka.
They speak faith. They have not seen it, but they speak it. It's up to you
Sasa ni juu yako
to believe the word of God.
kuamini neno la Mungu na kutenda.
Remember, the Bible tells me, in the beginning, there was the Word.
Kumbuka Biblia inaniambia mwanzoni neno likuwepo.
In the beginning, there was the Word.
Mwanzoni neno likuwepo.
In the beginning, there was nothing but the Word.
Mwanzoni hakuwa na chochote ila neno.
So when you hear the Word,
Kilisikia neno, chukua hilo neno, liamini
take that word, believe it, and it will become flesh.
na litafanyika mwili,
You will be able to see it.
utaona.
How many people have seen the word?
Wangapi wameona neno?
But will you believe it?
Ukiliamini
The word turns into flesh, something that you can be able to see.
hilo neno hufanyika mwili, yani kitu ambacho unaweza kiona.
When I speak life in your body,
Ninapoongea uhai katika maisha yako,
I may not see that life.
huenda siuoni hata huo uhai mimi mwenyewe,
But when you believe that you're healed,
lakini ukiamini ya kwamba umepona,
you'll be able to receive your healing.
utapokea uponyaji wako.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu,
The spirit of invisibility.
roho wa kukosa kuona.
Elijah never saw the rain, but heard the sound of the rain.
Eliya hakuona ile mvua, lakini alisikia sauti ya mngurumo wa mvua.
When we are here in church, we don't see our blessings, but We hear our blessings.
Tukiwa hapa kanisani hatuoni baraka zetu, Lakini mimi husikiliza kuna kitu kanakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
You are listening to the sound of the word of God.
Unasikia sauti ya neno la Mungu.
But those who will take this word, this word will turn into physical things.
Lakini wale ambao watalichukua hili neno litabadilishwa kuwa vitu ambavyo tunaweza kugusa na kuona.
But it begins by hearing.
Lakini huanza kwa kusikiliza.
Because in the beginning there was the word.
Sababu mwanzoni kulikuwa na neno.
Am I talking to somebody?
Nazungumza na mtu.
Do not allow the spirit of invisibility to take control of your life.
Usikubali roho wa kukosa kuona kuchukua ushukani wa maisha yako.
And Elijah just heard.
Eliya alisikia tu kitu cha kustajabisha.
And something funny. I was looking at this text yesterday,
Nilikuwa naangalia hili andiko jana na nikapata ufunuo.
and I got a revelation that Elijah spoke before he prayed.
Eliya alitamka tu kabla aanze maombi.
Am I talking to somebody?
Naongea na mtu hapa.
Look at your text.
Angalia hili andiko.
Elijah spoke to Ahab
Eliya aliongea na Ahabu.
and told Ahab, go eat and drink,
Akamwambia Ahabu, enda ule na unywe,
because I hear the sound of the rushing rain.
kwa sababu nasikia sauti ya mvua kubwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Then when Ahab was going to eat,
Ahabu alipokuwa anaenda kula,
the Bible says the man of God now went to the mountain.
mtumishi wa Mungu sasa akapanda mlimani.
Friends, it needs people who know their God.
Hii inahitaji watu wamjuao Mungu wao.
If you don't know your God,
Kama una shaka na Mungu wako,
then things will not happen.
wewe utabaki hivyo.
You'll go fast and pray and pray and sema lazima niombe, nifunge. Then ndio kuja sema sasa nasema kwa sababu nimeomba. It's not by prayer, but it's by believing.
Si kwa maombi, lakini kwa kuamini.
Elijah spoke.
Eliya akaongea.
Then after that he went to tell God. And he went to God and told God, God, you know I've spoken.
Baada ya hiyo akaenda kumwambia Mungu, akamwambia Mungu, Mungu unajua mimi nishatamka.
Now do it.
Sasa hebu anza kufanya hiyo job.
The spirit of invisibility.
Roho wa kukosa kuona.
I want you to know this.
Nataka ujue hili.
Verse number 43.
Mstari mdogo wa 43.
And he said to his servant, go up now, look towards the sea. And he went up and looked and said, there is nothing.
Kumwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu.
How many times has God spoken to you about things, but when you look, you see nothing?
Ukweli Mungu ameongea nawe mara ngapi? Na unapotazama vitu Mungu anaongea, hakuna kitu unaona.
I'm also a victim.
Hata mimi hapo nimepatikana.
There are things God has spoken to me,
Kuna vitu Mungu ameongea na mimi,
but when I look around,
lakini nikiangalia
I see nothing.
sioni chochote.
Let me speak to the servant of God who are here
Acha niongee na watumishi wa Mungu walio hapa na wale ambao wanatutazama.
and those who are watching me. It needs confidence in the Lord.
Hii inahitaji uwe na ujasiri ndani ya Bwana.
Imagine
Hebu ona hii.
you are speaking to somebody.
Unaongea na mtu.
For example, I'm speaking to my brother here that you are healed.
Naongea na ndugu yangu hapa kwa mfano ya kwamba amepona.
God has delivered you.
Mungu ashakukomboa.
God has given you a car.
Mungu amekupa gari.
God has given you a son
Amekupa mwana ama binti.
or a daughter. You are expecting.
Wewe unatarajia mzito.
But the person you are speaking to,
Lakini yule mtu ambaye unamuongelesha
akigusa naona kuna bado maumivu yako. There is nothing.
haoni chochote, hata ishara moja tu ya vitu ambavyo unaongea.
There is nothing.
Hakuna kitu.
Will you have confidence?
Utakuwa na ujasiri.
The servant of God,
Mtumishi wa Mungu
Elijah
Eliya
spoke to the servant,
akaongea na Ahabu, akaongea na mtumishi wake,
go up and look
enda uangalie
towards the sea.
ule ukielekea baharini.
When he was sending his servant,
Alipokuwa anatuma mtumishi wake,
he was expecting the servant to come and tell him, there is a cloud of rain.
Alikuwa anatarajia mtumishi wake aje amwambie kuna wingu.
But the servant comes,
Hata huyu jamaa naye anarudi.
there is nothing.
Anasema hakuna kitu.
How many times have you spoken in the lives of people that they tell you there is nothing?
Mara ngapi umeongea kuhusu maisha ya watu na wanakwambia hakuna kitu?
I remember I spoke, and even you who are here know this, that God is lifting this church to the next level.
Nakumbuka niliongea na hata waliokuwa hapa tukasikiliza kwamba Mungu anainua hili kanisa kwa kiwango kingine.
But when we look,
Kitu tunapoangalia hakuna kitu.
there is nothing. Instead of the number increasing,
Badala ya idadi kuongezeka,
it's decreasing.
watu wanatoroka tu.
Did God really say?
Hapa Mungu aliongea kweli?
The spirit of invisibility.
Roho wa kutoona chochote.
When the servant came,
Mtumishi aliporudi,
I thank God because Elijah knew the God that he was serving.
nashukuru Mungu maana Elia alimfahamu Mungu ambaye alikuwa anamtumikia.
It's not by sight.
Si kwa yale ambayo unaona.
It's not by sight,
Hii haiendi na yale ambayo unaona,
but by the Spirit.
lakini kupitia kwa roho wako.
But we don't see the Spirit.
Lakini hatuoni huyu roho,
We don't see the wind.
hatuoni upepo, lakini tunajua upepo huwa unavuma,
But we know it's there. We know the wind is there.
tunajua upepo upo.
I don't know the color of the wind,
Mimi sijui hata upepo ni rangi gani,
but I know it's in existence.
lakini najua upepo upo.
This is the confidence that we need to have as the children of God.
Huu ndio ujasiri yatupasa kuwa nao kama wana wa Mungu.
That God has spoken.
Kama Mungu ametamka,
He must fulfill what he has said, irrespective of the conditions.
lazima atimize kila ambacho amesema. Haijalishi mazingira yasema nini.
Abraham and Sarah,
Ibrahimu na Sarai
they got their firstborn
walipata mtoto wao wa kwanza.
when they were stricken with the age.
Ibrahimu alikuwa miaka 100, Sarai alikuwa miaka 90.
That's the time they received.
Huo ndio wakati wanapata Isaka.
So when God has spoken, it does not matter the conditions.
Mungu anapoongea, haijalishi ni hali gani.
Please, let us not allow the spirit of invisibility to work in our lives.
Tusikubali ati kwa sababu hatuoni chochote sasa tuone kwamba hakuna chochote ambacho kitatendeka.
Because he has said,
Hapo tu amesema,
he must fulfill.
hiyo tosha, lazima atimize.
Am I talking to somebody?
Mtu anasikia hapa,
Because he has said,
kwa sababu ametamka, lazima yeye atimize.
he must fulfill. Has God spoken in your life?
Je, Mungu ameongea kitu kwa maisha yako?
Don't believe the spirits of negative things.
Wewe usikubali vitu ambavyo unaona kama havitafanyika.
Even if you are 50 years and you're not yet married, if God has spoken you must get married, you will get married.
Hata kama uko wewe uko na miaka 50 na haujaoleka, kama Mungu alisema utaoleka, si utaoleka mbinguni, ni hapa duniani.
Even if you are 70 and you have not received a child and God has said you will receive, he will come in Jesus' name.
Hata ukiwa miaka 70 na hujapata mtoto na Mungu alisema utapata, wacha nikwambie utapata.
That is the God we serve.
Huo ndio Mungu ambaye tunatumia.
He has spoken, he will fulfill.
Kama yeye ameongea, hiyo ni bili yake, lazima alipe.
Hallelujah.
Haleluya.
If God said he's going to bless you, he will bless you.
Kama Mungu alisema atakubariki, hakuna njia nyingine, lazima atakubariki.
The spirit of invisibility.
Roho wa kukosa kuona chochote.
Listen to how Elijah dealt with.
Sikia vile Elia alikabiliana nayo.
Verse 43.
Mstari wa 43.
And he went up and looked and said, there is nothing. And he said, go again.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema hakuna kitu. Naye akanena, enenda tena mara 7.
If it were us,
Ingekuwa ni sisi
huku mzee kunafikiria mimi sina macho.
hapa, ingekuwa ni kama sisi, unaangalia unasema hii vitu ya kuchanganyikiwa na huyu mzee mimi sitaki.
Yeah? Wewe ni pastor, ni mwendawazimu. Mimi nimemwambia hakuna. But the servant of God is saying,
Kile mtumishi wa Mungu anasema nenda tena.
go again. I've come to tell you, go again.
Ngoja nikwambia, Enda tena.
I've come to tell you, try again.
Mwambia jaribu tena.
Speak again.
Tamka tena.
Pray again.
Omba tena.
Go to church again.
Rudi kanisani.
Give again.
Enda tena.
You give and it never works.
Yeye huenda haikutenda kazi.
Give again.
Toa tena.
Do it again.
Tenda mara nyingine.
You pressed yesterday
Ulisifu jana, haikufanya kazi.
and it never worked. Praise again.
Sifu tena.
You went to church yesterday and it never worked.
Ulienda kanisani jana, ikakataa, nenda tena.
Go again. Am I speaking to somebody?
Mtu anasikia hapa
The spirit of invisibility.
roho ya kukosa kuona chochote.
And look at what the servant told him.
Mtumishi alimwambia nini?
I don't want you to disturb me.
Sitaki unisumbue.
Go 7 times.
Sasa usirudi rudi hapa, enda tu mara 7 ukirudia.
Don't come and tell me it's not there. I know it's not there, but God has spoken, it will come.
Usikuje uniambie hakuna, mradi tu Mungu amesema iko.
So you can imagine, eh?
Unaweza fikiria
I think this servant had a lot of work to do.
ni vile hakuongea tu, lakini yeye pia alikuwa na kazi ngumu.
You can imagine, eh? You're not coming to bring the report, but you're just going, coming back, going, coming back.
Unaenda na unarudi na hauongei na mtu yote.
That's how most of us are behaving in the house of God.
Hivyo ndio wengi wetu tupo katika nyumba ya Bwana.
Don't mind what people will say.
Mimi huwa sijali mtu atasema nini.
You have been going to that church 3 times, go 7 times.
Mbona umeenda katika hilo kanisa mara 3, enda mara 7.
Just go.
Wewe endelea tu.
These 7 times,
Hii mara 7
the servant of God was not reporting.
hakuwa huyu mtumishi hakuwa analeta ndio.
He was just going because the man of God told him 7 times, I'll just go.
Naenda tu narudi, naenda tu narudi, mpaka nione kitu,
I'll just go. I'll just go until I see something. Until I overcome the spirit of invisibility.
mpaka nishinde huu roho wa kukosa kuona kitu.
The man of God had already seen and heard the sound of rain.
Mtumishi wa Mungu tayari alikuwa yeye ashasikia sauti ya mvua kubwa,
But there was something that was holding.
lakini kuna kitu, kuna roho fulani huwa inasimama hapa.
There was something that was holding the faith.
Kuna kitu ambacho huwa nimeshikilia imani hapa, lakini njia ya kushinda hii kitu ni kuendelea.
But the only way to overcome is persistence. He was persisting.
Yeye alikuwa anaendelea, alikuwa anasisitiza, haikuwa mara moja, haikwenda mpaka mara tatu, lakini ilienda mpaka mara 7.
It was not once. It was not twice. It was not thrice. But it was 7 times. It does not matter how many times you have been coming to this church.
Mara ngapi umekuja kanisani?
But continue coming.
Endelea.
As you come, you are overcoming.
Unapokuja kuna kitu unashinda.
I told somebody,
Niliambia mtu,
you may not understand how many steps you need to get to the 4th floor or 5th floor where your blessing is.
huenda huelewi ni kwamba utatembea kiwango gani ndio upate ile ghorofa ya 3 ama ya 4 ambayo baraka zako zipo.
But as you continue climbing, you are moving closer to your blessing.
Lakini unapoendelea tu kupanda, unasonga karibu na baraka yako, unasonga karibu na baraka zako.
You are moving closer to your blessing. Friends and beloved ones,
Wapendwa,
as you keep coming, as you keep coming, you are erasing the spirit of invisibility.
napoendelea kuja, napendelea kuja, kuna kitu unafuta, roho ya kukosa kuona chochote, unaondoa roho wa kukosa kuona.
You are erasing the spirit of invisibility. Soon and very soon, you will see your cloud.
Hivi karibuni tu utaona wingu lako, utaona wingu la mvua.
You will see the cloud of rain. Am I speaking to somebody?
Naongea na mtu, mwamini tu Mungu, sababu yeye yupo.
Just believe God. Because He's there. Just believe Him.
Mwamini
He is there.
yeye yupo.
I'm reminded of Noah and the ark.
Nakumbushwa kuhusu Nuhu na ile
God spoke about the coming rain.
Mungu aliongea kuhusu mvua ijayo.
And everybody was doubting this man of God.
Na kila mtu alikuwa anatilia shaka huko.
But every day he was waking up, that was his work, going
Kila siku alikuwa anaenda kujenga,
to make years.
miaka anajenga ile safina tu.
But he knew, because God spoke it, it must come to pass.
Ila alijua siku moja, sababu Mungu alisema itatendeka.
But now the time came
Wakati ulipofika, alipomaliza,
when he had finished, there was no rain.
mvua haipo,
The ark is finished.
safina imemalizika, hakuna mvua.
There is no rain. And God instructed him, take all the animals in.
Mungu akamwambia, chukua wanyama wote, ingia na familia yako.
Take your family in. There is no rain.
Mnaingianga tu na mvua haipo.
Then the door was closed.
Mlango ukafungwa,
There was still no rain.
hakuna mvua.
But after the door was closed,
Baada ya mlango kufungwa,
heaven was loosened.
sasa mvua ikaanza.
Friends, I want to tell you, it does not matter what your eyes are seeing today.
Nataka kukuambia, haijalishi kile ambacho macho yako yanaona leo.
Maybe your eyes are seeing negative things.
Macho yako yanaona vitu ambavyo pengine havikufai,
But what is it that God has said?
lakini kile ambacho Mungu amesema
Just believe what God has said.
wewe kiamini.
The Bible has told us in the book of Hebrews chapter 11 verse 6.
Biblia imetuambia katika Waibrania 11:6,
It is impossible to believe to please God without faith.
haiwezekani kumfurahisha Mungu bila imani.
Just believe God.
Mwamini Mungu, mwamini
Just believe Him. With all of your heart.
na moyo wako wote na mawazo yako yote, mwamini.
With all of your mind. Just believe Him. You may not have a job today,
Huenda huna ajira leo,
but God has said you are having a job.
lakini Mungu ashasema utakuwa na hiyo ajira.
Don't look at your eyes.
Siangalie yale ambayo macho yako yanakupa, sikiliza kile ambacho Mungu amesema.
Listen to what God has said. You might be sick today,
Huenda wewe ni mgonjwa leo,
but God is saying you are healed.
Mungu anasema umepona.
You might in a need of something that you know yourself.
Huenda uko na hitaji ya kitu ambacho wewe mwenyewe ndio utakijua.
I'm reminded of Hannah
Nakumbushwa mambo ya Hana kwa Biblia.
in the Bible. The Bible says
Biblia inasema
the husband of Hannah, Elkanah,
mume wa Hana
who is Elkanah, the Bible says it was a tradition.
ambaye ni Elkana, ilikuwa ni kama itikadi, ilikuwa kama kitu cha kufanya kila wakati, kila mwaka.
Every year, they used to go to the temple and worship and give.
Kila mwaka walikuwa na tamaduni ya kwenda hekaluni kuabudu na kutoa sadaka zao.
Hannah had no child.
Hana hakuwa na mtoto,
But every year, as a tradition,
lakini kila mwaka kama tamaduni anaenda, anaenda tu, kila mwaka anaenda.
she was going. She was going. Every year she was going. Friends, let's continue going.
Wacha
Let's continue pursuing God.
tuendelee kumfuatilia Mungu, kumtafuta.
Let's continue seeking Him. Every year she was going.
Kila mwaka anaenda.
But there was this particular year
Kulikuwa na huu mwaka
when she met the man of God.
alipokutana na mtumishi wa Mungu,
And even the man of God thought this person was drunk.
hata mtumishi wa Mungu rada ikapotea, akafikiria huyu mtu amelewa.
And I want to say this.
Nataka kusema hivi,
After I read that verse,
baada ya kusoma ile andiko,
I allowed drunkards to come to church.
wacha walevi pia wakuje tu kanisani.
You know, maybe God will meet them at that day.
Pengine hiyo ndio siku yao Mungu atakutana nao.
You know, Elijah was used to drunkards in church.
Je, alikuwa amezoea walevi kanisani.
So Eli thought that this is one of the drunkards.
Elia akamwangalia akaona, ni wale walevi wa kawaida tu.
Friends, I want to tell you, even your pastor will call you a drunkard.
Nataka kuambia hivi, hata mtumishi wa Mungu ambaye anatumika chini yake huenda akakosa kujua ni nini kinaendelea.
But just continue going.
Lakini endelea tu.
Continue just looking for God.
Endelea kumtafuta Mungu.
People may look at you and say you are insane.
Watu wanaweza kuangalia waseme huyu naye alipungukiwa na akili.
Like somebody asked me,
Kama mtu aliniuliza.
yani kutoka Eastlands Buruburu mpaka uende Kabiria, yani wewe ni mwendawazimu, wewe umefungua kanisa hapo karibu. But I continue coming.
Lakini mimi naendelea kuja.
I continue coming because I know
Naendelea tu kuja. Ninajua
the God I serve
Mungu naye mtumikia
is up to something in my life.
kuna kitu atafanya katika maisha yangu.
He's up to something in my life.
Yeye atafanya kitu katika maisha yangu.
Friends, let's continue pursuing God.
Wacha tuendelee kumfuatilia huyu Mungu.
The spirit of invisibility should not take control of our lives.
Wacha roho wa kukosa kuona chochote asichukue ushukani wa maisha yako.
Am I speaking to somebody?
Mtu anasikia hapa.
But then, why is it that human beings like seeing the negatives?
Sijui kwa nini wanadamu hupenda kutazama, na wakitazama wanaonanga tu vitu vibaya.
Because I never went to school.
Sababu sikuenda shuleni,
Because I was not born in the family of Uhuru.
sababu sikuzaliwa katika familia ya kifahari kama ya Uhuru.
What are you seeing?
Unaonanga nini?
Please stop seeing the negative.
Wacha kuona hivi vitu ambavyo unajua tu vizuri ya kwamba havikufanyika vile ulitaka.
They kill your faith.
Hivi ndio vitu ambavyo huua imani yako.
They're an enemy to your faith.
Hao ndio maadui wa imani yako.
Am I speaking to somebody?
Mtu anasikia?
I know not say amen and not clap for me. I don't need, God has already clapped for me.
Unajua hapo amen hazikuangi hata makofi ya sifa.
Just believe God.
Wewe muamini tu Mungu.
Put aside the spirit of invisibility.
Weka kando hiyo vitu ambavyo hauoni.
Another enemy of our faith. I can speak about invisibility in many ways, but let me stop there.
Naweza ongea kuhusu kukosa kuona kwa njia nyingi, lakini acha niwachie hapo.
Let's go to the same book of Kings, but this time we are going to 2 Kings.
Twende kwa Wafalme wa Pili
We are reading chapter 4
mlango wa 4
from verse 1 to verse 7.
kuanzia mstari wa kwanza
There is an enemy of our faith there.
mpaka mstari wa 7. Acha tuone. Basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake wa wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nao unajua ya kuwa kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Mungu, naye aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani, ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe hao. Basi akajifungia mlango yeye na wanaye hao, wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya, uilipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako.
I love this story so much.
Napenda hiyo hadithi sana.
I want you to look at me.
Nataka uniangalie.
There is the spirit of insignificance.
Kuna roho ambayo inakwambia vitu havina maana.
Insignificant. You look at yourself and say you are nothing.
Ile hali ya kujiangalia uone hauna maana.
There are people who have already dharaured themselves, yani wamejidharau tu. Na ni kwa sababu hata akiamka asubuhi, kwa sababu amejidharau, hataoga.
Kuna watu ambao wanajionanga tu kuwa bure. Na ukimwangalia kweli amejifanya yeye ni bure.
Akitembea, anatembea tu kama mtu amefanya nini?
Anatembeanga kama ni
Ni kama amengoja tu kukufa. Ameshajidharau kabisa.
mtu akitembea utadhani kifo kinamchelewesha, alijidharau.
You are insignificant.
Yaani wewe unaona hauna maana.
That spirit kills our faith.
Huo ndio roho mwingine ambao huwa anaua watu na imani zao.
And I was reading this verse also.
Nilikuwa nasoma haya maandiko pia.
Let me digress a bit.
Wacha niondoke kidogo niongee vitu vingine.
When I was reading this verse,
Nilipokuwa nikisoma hii andiko
and I remembered the Bible says, now the wife of one of the sons of the prophet,
na nikaona kwamba Biblia inasema ya kwamba mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii,
a wife to the son of a prophet,
mke wa mwana mojawapo wa manabii,
please take care of your prophet.
nyinyi mtunze nabii wenu.
You know, when I die and my wife anabaki na madeni, my friend.
Hiyo naye ni ukweli, ukikufa ukufenge ukichunga.
Look at this.
Hebu angalia hii,
A son of a prophet,
mwana wa nabii
dead, gone.
ameenda kufa,
Inheritance that was left is death.
Kitu ambacho familia inaweza rithi ni madeni.
Please don't leave it, that kind of inheritance to your family.
Tafadhali sikiliza tu, usiwachie familia yako mizigo ya Tala na nini.
Kama ni fuliza, fuliza tu ukiwa hai, but don't leave those things to your family.
Fuliza tu na ulipe kabla hujaenda.
What kind of inheritance are you leaving?
Wewe unaacha urithi aina gani wewe?
Unajua, some just leave the inheritance ya jina peke yake.
Najua watu wengine
And the only thing you can inherit from your father or your husband is your name.
unajua kitu wengine wanaacha tu urithi wa jina kusema ukweli.
Help me preach this. I know it's times you not even say amen here.
Najua hii inatisha, lakini hautasema amen, lakini tuambiane tu ukweli.
Can you touch your neighbor and ask your neighbor, what are you planning to leave behind?
Uliza jirani yako ni kitu gani unajaribu unataka kuacha nyuma.
If you are seated next to your wife, that's now a good combination. Ask your husband, what are you going to leave behind?
Uliza bwana yako sasa wewe ni nini unataka kutuachia?
I'm asking. Mnaniangalia, so aulize mtu.
Unataka kuacha nini?
Wewe.
Au hajaniambia?
The wife of the sons of the prophet left debts.
Mwana mmoja wapo wa manabii alikufa akaachia mkewe madeni.
And these debtors were very terrible people. I think walikuwa mshwari ama walikuwa mstari.
Naye alikuwa anakopa kwa watu gani hao? Alikuwa anakopa kwa wale wabaya.
They even never spared her.
Hawataki kujua ati amekufa mke na watoto ndio wamebaki.
They wanted even to sell the children.
Na hata kuuza watoto.
It was terrible.
Kumbe vitu ijaanza saa hii ilikuwa mbaya.
Tala haijakuja saa hii. Somebody was telling me it happened in Busia, I don't know where it was, that the man, when he was alive, he took a loan in the bank.
Alone.
Then I don't know what he did with that money. And the collateral was the land.
Land.
So when everything was done and the man was no more, the bank came
Kuna jamaa mmoja kule Busia mbali alienda akachukua mkopo kwenye benki akasema nikikosa kulipa kuna shamba. Na ukweli hakulipa na akaongezea pia akakufa. Sasa benki ikakuja kuchukua shamba.
and they were sending away the sons in that home
Ikawa wanafurusha familia yake.
and burning the houses because the land does not belong to them.
Hii benki pia ilikuwa ni wale wabaya, wanachoma hata hizo nyumba.
Please, what are you planning to leave for your family?
Unajua wewe chunga. Usiwachie familia yako ujanja tu.
Unajua, wacha tu tuongee ukweli. Hata ukiona kwamba next Sunday usikuje kwa hii kanisa ni sawa tu, lakini wacha tu nikuambie.
Sawa tu.
Wewe unataka tu kutufanya tu uwe mzito wakati unakufa, tukikuweka kwa sanduku tumekubeba umejaa, tunatumia watu 8 kukuinua kwa sababu kila kitu ulikuwa unakula. Kitu ambacho umetuachia ni madeni. Watoto wako wanaanza kuwa uwezi kwa sababu hakuna kitu umeacha.
Nikwambia ufe ukichunga sana.
Shukuru Mungu, no, I don't know. You should pray to God.
Acha omba Mungu ukweli.
If God may work like what happened to King Hezekiah. Alikuja akamuona akasema put your house in order, because I think this man pia alikuwa kwa madeni.
Unajua Mungu anakuambia, unajua ukiambiwa put your house in order inamaanisha kuna confusion kwa hiyo nyumba, tengeneza.
Let me also speak to you. Put your house in order.
Hata pia mimi wacha nikwambie, tengeneza nyumba yako.
You will not be young for long.
Unajua wengine wenu mnafikiria ati mtakuwa vijana kama Mungu miaka yote.
That job you are saying haitakuwa yako throughout.
Kuna mwingine anaikujia.
My friend, I also worked sometime.
Aje hata nilifanya kazi wakati mmoja.
Nowadays, if I go there, I go there as a customer, not an employee.
Ukienda pale huwezi kuwa kama mfanyikazi, unaenda pale kama mgeni tu.
Please, plan.
Panga hivi vitu mapema, wewe hautaishi siku zote.
I know mtasema amen.
Tunaongea na watu wenye wanataka kuishi siku zote.
You are not a rock.
Kama unafikiria wewe ni mwamba, acha tuone basi.
Let me go back to the topic now. I said I'll digress a bit.
Nilisema wacha turudi sasa kwa ile mnasemanga amen.
The spirit of insignificance.
Roho ambayo huwa anakuambia hauna maana yoyote.
When the husband died,
Mume alipoaga
she was in debt with the children,
amebaki na madeni na watoto,
and even the debtors came to take the two children
na hata baada ya muda mfupi tu wale wenye madeni yao walikakuja kuchukua watoto
to make those children become slaves.
ili wale watoto wafanyike watumwa.
In other words,
Katika maneno mengine,
this woman was insignificant in her life.
huyu mama alikuwa amebaki hana umuhimu wote.
Maybe I'm speaking to somebody who looks around and see that he is nobody.
Ninazungumza na mtu ambaye anajiangalia, anaona mimi naye yenyewe kuna vile mimi ni bure tu.
I cannot add up to anything.
Hakuna kitu ambacho naweza fanya ambacho ni cha maana.
Thank God you are in church.
Shukuru Mungu uko kanisani.
I thank God because this woman had an identity. She was a woman, a wife to a son of a prophet.
Shukuru Mungu maana kuna mahali huyu mama angeanzia, angejitambulisha na kitu fulani. Alikuwa ni mke wa mwana wa mojawapo wa manabii.
Because of that relationship,
Kwa sababu ya huo uhusiano,
God came to her rescue.
Mungu alikuja kumsaidia.
Because of that relationship.
Kwa sababu ya huo uhusiano.
But the problem today,
Shida ya leo,
you are insignificant
wewe unajiona si muhimu,
and even don't want to associate yourself with God.
na hata kujihusisha na Mungu pia ndio hutaki.
But you has come here and who is listening to me?
Wewe ambao umekuja hapa na ule ambao unamsikiliza,
Because you are moving towards the things of God,
sababu wewe unaelekea mwelekeo ambao mambo ya Mungu yanaelekea,
God will rescue you.
Mungu atakunusuru.
In your eyes, you may look, you are nothing.
Machoni mwako wewe ukajiona wewe ni bure,
But in the eyes of God, because you have come here, you have paid your fare to this place.
lakini machoni mwa Mungu, hapo umekuja hapa, umelipa nauli yako ukija hapa.
I know there are people who come from the other side of the city. They come all the way here.
Najua kuna watu wanatoka ule upande mwingine wa mji wanakuja hapa.
From all the from Umoja, from Pipeline, from Kangemi, all people coming here.
Natoka kule Umoja Pipeline, Kangemi, wote wanakuja hapa.
Because you are coming, God will not let you go.
Sababu nakuja, Mungu hata kuacha tu uende bure.
You may look at yourself and you have nothing.
Ndio ukajitazama ukaona sina chochote.
But because you have come,
Sababu umekuja,
God will deal with you.
Mungu atakabiliana na hali yako.
He will turn around yours
Atabadilisha maisha yako.
and you will see success in your life.
Na utaona ufanisi katika maisha yako.
Look at this lady.
Angalia huyu mama.
Because she was there,
Kwa sababu alikuwa hapa,
brushing shoulders with the men of God.
yeye akikutana na watumishi wa Mungu,
Just brush shoulders with the men of God.
kutana tu na watumishi wa Mungu.
Don't say, you know, there's a problem with the people.
Ya kuna shida na watu.
They only want to appear in church when things are good.
Wanakujanga kanisani wakati mambo imekuwa sawa.
Please, come to church when things are bad.
Kuja kanisani pia wakati mambo ni mabaya.
Brush your shoulders with the anointing of God in the church.
Tembea kwa njia moja na upako wa Mungu kanisani.
You will meet your miracle.
Utakutana na muujiza wako.
Because she was a wife of a son of a prophet,
Sababu alikuwa mke wa mwana wa mojawapo wa manabii.
so she was in that lineage.
Alikuwa katika huo uzao.
That's how she met the man of God.
Hapo ndipo alikuja kukutana na mtumishi wa Mungu.
But all the time you're in the bar
Hili kila wakati ukiwa pale kwenye bar
or on the street ya Koinange huko,
ama umeenda kule K Street,
how will you meet your miracle? How will you meet the servant of God?
pale ule mtumishi wa Mungu utakutana naye pale, wachana na yeye.
Am I talking to somebody?
Mtu anasikia hapa.
God will turn around your life.
Mungu atabadilisha maisha yako.
But there is something that strikes me so much.
Lakini kuna kitu ambacho hunistaajabisha sana.
Elisha in verse 2 says,
Elisha katika mstari wa pili anasema,
"What shall I do for you?
nikufanyie nini?
Tell me."
Niambie.
I believe Elisha knew her condition,
Naamini ya kwamba Elisha alijua hali ya huyu mama,
but she wanted the lady to confess.
lakini alitaka huyu mwanamke mwenyewe aseme.
There are people who are not ready to confess their problems, their sins to God.
Kuna watu ambao hawako tayari hata kumwambia Mungu shida zao, hawamwambie hata dhambi zao.
But when we confess our sins, we'll be healed.
Lakini tunapokiri dhambi zetu tutapona.
Confess.
Tamka wewe mwenyewe, ukiri wewe mwenyewe.
Usianze kusema Mungu anaelewa tu hali yangu, Mungu anajua. Confess, tell him.
Mwambie hiyo mambo yako ya Mungu anajua, wachana nayo.
Just speak it.
Tamka tu kwa Mungu ile jambo ambalo linakusumbua.
What is it that you want?
Ni nini ambacho unataka?
Why is it that God is asking you to confess it?
Ni nini ambacho Mungu anataka wewe mwenyewe ukiseme?
When God looks at you, my brother, for example,
Mungu anapokuangalia ndugu yangu, kwa mfano,
from toe to your head,
toka kwenye miguu hadi kichwa,
he sees somebody who has so many problems.
naona mtu ambaye ako na shida nyingi,
But he wants you just to tell him so that he can know what you want.
lakini Mungu anataka umwambie kile ambacho unataka.
So that he can deal with it. Because you are full of problems. Mimi niko na shida zote mingi because without the grace of God, I'm hell.
Hata mimi najua niko nazo nyingi sana. Nikianza kumwambia Mungu ati anaelewa, nitaachana. Mimi namwambia specifically nataka nini wakati gani.
Yes. Just confess it.
Mwambie.
Speak to him
Nena na yeye katika maombi.
in prayer. That's what the man of God was telling this woman.
Hayo ndiyo mambo ambayo mtumishi wa Mungu alikuwa anaambia huyu mama.
But one thing that this lady said,
Hii kitu kimoja ambacho huyu mama alisema,
your servant has nothing in the house except a jar of oil.
mkazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
I know people will start saying now this person anaanza kuhubiri sasa kutoa. But let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
I want you to look at me.
Nataka uangalie huku.
God will use what you have to bless you.
Mungu huwa anatumia kile ambacho uko nacho kukubariki.
He will not use what is not there.
Hatumiangi kile kitu ambacho hauna.
He uses what you have.
Yeye anatumia kile ambacho uko nacho.
Look at this.
Angalia hii.
The woman said, because he knew,
Sababu yeye alijua.
and I want to teach you so that you can know.
Nataka kufunza ili pia wewe ufahamu hili.
The woman said,
Mama akasema,
I have nothing
sina kitu chochote
except a jar of oil.
ila tu chupa ya mafuta.
I read through the scriptures.
Soma maandiko.
You remember when that woman with the child and a small dog?
Nakumbuka yule mama ambaye alikuwa na unga kidogo amengoja kule na angoje kukufa na mtoto wake.
God will use what you have.
Mungu hutumia kile ambacho uko nacho.
There are people in church who will always say, sina. Please, kama hauna, Mungu pia hana.
Kuna watu kanisani ambayo hakuna siku watakuwa na chochote.
Learn to have something that you can come with it in the house of God.
Jifunze kuwa na kitu ambacho unaweza kuja nacho katika nyumba ya Bwana.
Because what you have,
Hapo kile ambacho uko nacho,
God will use it to multiply.
hicho ndio Mungu ataanza nacho ili azidishe.
But always, nothing.
Kila wakati hauna
I was in school siku kidogo tu na nikafunzwa kitu kingine hesabu. Sikuwa mzuri sana kuhesabu, but kuna kitu nilipita mtihani sana. Na hii hesabu nilipita. 1 million times 0,
zero.
hiyo nilipita. 1 billion times 0.
Zero.
So if you're always saying, I have nothing, However much you want God to bless you, He will bless you with nothing.
Najua kuna kanuni ya maisha kwamba kama hauna kitu inakuwa ngumu kupata kitu kingine.
I've also noticed in this city, it's very easy if you have a job to move to another job.
Ni rahisi sana ukiwa umejihusisha na ajira utapata nyingine ukiwa kwa hiyo.
But when you are in the house and you have your CV, you start walking around looking for a job, it will take you time.
Lakini kwa nyumba na uko na vyeti vyako, Kutafuta inakuwa ngumu
So if you have nothing
kama wewe hauna chochote
and you're expecting something,
na unatarajia kitu.
0 times 1 million is still 0.
Hata mwenye alisema hivyo alisema tu ukweli. Ukiwa na chochote uzidishe na sufuri. Sijui sufuri ni kubwa aje, inameza hizi vitu zingine tena inarudi inakuwa sufuri.
Am I talking to somebody?
Tu anasikia.
The woman said, except a jar of oil.
Yule mama alisema sina kingine ila tu chupa ya mafuta.
But this has been a trend in most of churches.
Na hii pia ilikuwa ndio mtindo katika makanisa mengi.
There are people in the church who will always say hawana. Hakuna siku nimewahi wakiwa nayo.
Kuna watu kanisani ambao huwa wanasema wao ndio maskini wa Mungu, hawakuangi na chochote.
And God has blessed them in that state of Hannah. From January to December, this guy will always be Hannah. He'll never go anywhere.
Miezi 12 ya mwaka mzima hana.
Because God comes with his blessings
Maana Mungu huja na baraka zake,
and he gets times 0.
na yeye anapata sufuri.
Then it adds up to 0.
Na unabaki na sufuri.
The spirit of insignificance.
Roho wa kujiona kwamba huna maana.
This woman was turned around
Huyu mama maisha yake alibadilishwa,
to become a supplier.
akafanyika sasa yeye pia
Look, you don't read your Bible well. Just look at that verse.
anatengeneza mafuta akiuza.
I was reading this verse and I looked at the condition today, nikaona kama yeye ndiye alikuwa na petrol station ama ile ATM ya mafuta,
Ndiye alikuwa na mashini sasa kwa nyumba ya kutoa mafuta.
ya kutoa mafuta. From being nothing to becoming a supplier.
Hakuwa na chochote sasa hivi, sasa yeye ndiye anauza mafuta.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Don't allow the spirit of insignificance to kill you.
Usikubali
You are important in the eyes of God.
roho wa kujiona kwamba wewe ni bure ikuue. Wewe ni muhimu sana machoni mwa Mungu.
It just took the man of God to speak a word, and this woman was transformed from being a beggar, somebody who was ready to be enslaved together with the children, to become a supplier of oil.
Iligharimu tu mtumishi wa Mungu atamke kitu ibadilishe maisha ya huyu mama, atoke kwa omba omba afanyike mtu muhimu maishani.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You are a supplier.
Wewe ni mtu muhimu.
You are a distributor.
Wewe unaweza tengeneza vitu na kuuza.
You are an important person in the eyes of God.
Wewe ni mtu muhimu maishani.
It does not matter what people are saying.
Haijalishi matamshi ya wanadamu.
Don't listen to what people are saying.
Usikubali makadirio ya watu.
I was telling some people yesterday, the only weapon that the devil has remained with is one weapon.
Naambia watu jana, ni kuna tu silaha moja ambayo shetani amebaki nayo.
And that's a weapon called deception.
Ni silaha ambayo inaitwa uongo.
He doesn't have any other weapon apart from deception.
Hana silaha nyingine kando na uongo.
And he is using that one to deceive so many people.
Na anatumia hiyo kudanganya watu wengi sana.
In the eyes of God, you are important.
Machoni mwa Mungu wewe ni muhimu.
For God so loved you
Jinsi gani Mungu alikupenda
that he gave out his only begotten Son,
mpaka akatoa mwanawe wa pekee
that you may be redeemed back to him.
ili uweze kurudishwa kwake.
You are so important.
Wewe ni muhimu.
You are a VIP in the eyes of God.
Wewe ni mtu muhimu sana mbele.
You are co-heir.
Wewe pia ni mrithi.
You are a high priest.
Wewe ni kuhani.
You are so important in the eyes of God.
Wewe ni mtu muhimu.
God will not rest in heaven while you are dying in sin.
Mungu hangetulia tu mbinguni ukifa kwa dhambi.
So don't allow the deception of the devil
Usikubali uongo wa shetani.
to come and tell you you are in nothing.
Ndio kuambia kwamba wewe ni bure.
Don't sell your birthright.
Na usiuze pia haki yako ya kuzaliwa.
You are so important in the eyes of God.
Wewe ni muhimu katika macho ya Mungu.
You are a co-heir with our Lord Jesus Christ.
Wewe ni mrithi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo.
You are a royal priesthood.
Wewe ni mojawapo ya kuhani wa kifalme.
You are important.
Wewe ni muhimu.
Can you touch your chest and just knock your chest and say, I'm an important person?
Wewe guza kifua chako useme mimi.
Confess it and receive it. You are important in the eyes of God.
Wewe ikiri na uipokee, wewe ni muhimu machoni mwa Mungu.
If you are called Ken, say, Ken, I'm important in the eyes of God.
Taja jina lako useme mimi Ben ni muhimu katika macho ya Mungu.
You are important.
Wewe ni muhimu.
Live it and believe it.
Amini na uendelee na maisha yako ukijua hivyo.
Lastly,
Mwisho,
the enemy to our faith,
adui mwingine wa imani yetu
intimidation.
ni uoga. Kufanywa kuogopa.
Intimidation. Where fear is,
Mahali kuna uoga hakuna imani.
there is no faith. 1 Samuel
Samueli wa kwanza
17.
17
We are reading from verse 41 to 44, then we skip to go to 48 and 50.
tunasoma kuanzia 41 mpaka 44, tunaenda mpaka 48 hadi 50. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Naenda 48. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi, ndipo Daudi naye akapiga mbio, alikimbilia jeshi ili akutane naye na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatua humo jiwe moja, akalitupa kwa kombeo lake, akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso. Jiwe hilo likamwingilia kipajini, kaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo na jiwe, akampiga Mfilisti akamuua. Lakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
Hallelujah.
Haleluya.
But David had no sword in his hand.
Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake.
The Philistine Goliath was down.
Na Mfilisti yule Goliathi alikuwa ashaanguka.
Goliath was intimidating the whole country of Israel.
Unajua Goliathi alikuwa ametisha nchi nzima ya Israeli.
What is this that is causing fear in your life?
Nini hiki ambacho kinafanya umejaa uoga maishani?
Is it sickness?
Ni magonjwa?
Is it corona?
Je, ni corona?
Is it lack of employment?
Ama ni kukosa ajira?
Is it your marriage?
Ama ni ndoa yako?
What is this that is causing fear and intimidation in your life?
Ni nini hiki ambacho kinaleta uoga katika maisha yako?
That one is an enemy to your faith.
Huyo ni adui wa imani yako.
I can imagine if David was afraid of Goliath,
Na kama Daudi angeogopa Goliathi,
what will have happened?
ni nini kingetendeka?
But this young man knew how to overcome.
Huyu kijana alijua jinsi ya kupata ushindi.
When you read through the whole text,
Soma andiko hilo lote.
the whole army of Israel was shivering because of fear.
Sasa jeshi la Israeli lilikuwa likitetemeka kwa sababu ya uoga.
But one man, a young man,
Lakini mtu mmoja, kijana mdogo,
rose above fear.
aliinuka akashinda uoga.
Friends, when we rise above fear,
Acha tukwambie ukweli, tutakaposhinda uoga
we will be able to witness the miracles of God in our lives.
tutaona miujiza ya Mungu katika maisha yetu.
Fear is causing us not to see.
Uoga ndio unatufanya hatuwezi ona chochote.
Fear is blinding our eyesight.
Hata uoga ndio umepofusha macho yetu.
When we see Goliath,
Unapoona Goliath
we feel like now he's going to finish us.
Tunaona ni kama sisi tumekwisha.
The devil is raising things in our lives to intimidate us, but there is nothing.
Shetani anajua unainua vitu ili uogope, lakini hakuna chochote hapo.
Can you imagine? The Bible ends verse 50 by saying, and David defeated Goliath without a sword.
Najua Biblia inamaliza katika mstari wa 50 ikisema kwamba Daudi alimshinda Goliath, lakini hakuwa na upanga wowote mikononi mwake.
You hear people say, you know God, I don't have this. You know God, I don't have this. God does not want those things. He wants you.
Unajua unaambia Mungu, unajua sina hiki na kile, hayo mambo ambayo unasema hata hayamuhusu Mungu.
I don't have a sword. How will I fight? I don't have a job. How will I live? I don't have a wife. How will I survive? Those are irrelevant things in the eyes of God.
Unajua mimi sina mke, sina ajira, sina lingine, nitaishi aje? Hayo mambo hayamhusu Mungu, hayafai.
David defeated Goliath without a sword.
Daudi alimshinda Goliathi bila upanga.
You will defeat your Goliath without a sword.
Utashinda Goliathi hata kama hauna upanga.
So long as God is on your side.
Mahali tu Mungu yu upande wako.
Just believe him.
Muamini.
Don't allow this enemy of faith to come and intimidate you.
Usikubali adui wa imani akuja akutishe.
Intimidation has caused so many people to miss their miracles.
Unajua hii kutishwa imefanya watu wengi wakatoroka kabla ya muujiza wao.
I remember, as I close,
Napomalizia nakumbuka hii
the day of my wedding.
siku ya harusi yangu.
You know, you plan a wedding and you have so many expectations.
Ndio napanga harusi na una matarajio mengi sana.
And by that time, I was earning 4,600 when I was wedding.
Wakati huo nilikuwa na mshahara mkubwa sana wa 4,600.
So, during that time, when they were officiating the wedding,
Unajua wakati ambao walikuwa sasa,
the enemy of my faith was there.
wakati wa harusi yangu sasa, adui wa imani yangu alikuwa pale.
And the enemy was speaking to me.
Adui akaanza kuniambia.
Sasa unaleta huyo msichana wenyewe. Na wewe unajua vile unaishingi kwako. Hata kulipa rent ni shida, unatokeanga kwa dirisha. Atakula nini? My mind was wrestling.
Mawazo yangu yalikuwa yanapambana na vita fulani watu hawajui.
You are earning 4,600 na nyumba unalipa 2,200. Unabakisha nini?
Unajua wewe unapata 4,600, nyumba unalipa 2,200.
And the enemy of my faith was speaking to me.
Adui wa imani yangu akawa ananiambia.
So as people were celebrating there, alafu naangalia mzee hapa, wangejua tu what I'm going through. Things were running in my head.
Naona watu wanasherehekea, unashindwa shida na hao watu ni nini? Hawajui shida zangu.
I don't know if she was also happy getting married, but I don't know. But me, akili yangu ilikuja tu ikachanganyikiwa mara moja, sema ama niseme I don't want to do. You know, they said you do, I don't want to do. So things were happening in my head.
Nasema ama nifutilie mbali hii harusi hata ikiendelea.
But I've seen God lift me
Lakini nimeona Mungu akinishughulikia.
because I took a step of faith.
Sababu niliamua kuenda kwa imani.
I said I'll do it.
Nilisema itatendeka na nitatenda.
Intimidation was overcome.
Na huu uoga nikaushinda.
And I'm very sure hata mkitoka hapa mkuje wote kwangu leo saa hii tukimaliza ibada bila kusema ati pastor nitakuja nijipange. Sasa hivi mkikuja lazima mtakunywa chai. Hiyo lazima. Hata mkiwa kanisa mzima lazima mtakunywa chai. I have that confidence. God has lifted me because I overcame the spirit of intimidation.
Na hapo nilishinda roho wa kuniogopesha.
What is this that's killing your faith?
Ni nini hiki kinakuogopesha?
Is it fear?
Je, ni uoga tu?
Overcome it.
Shinda uoga.
I know.
Najua.
We normally read about this young man called David.
Huwa tunasoma kuhusu kijana anaitwa Daudi.
But if you could have been in his mind, what was happening?
Ungekuwa ni wewe ni yeye, na uone akili yake vile ilikuwa ina mashindano ya safari pale ndani.
How many people have seen giants?
Wangapi nyinyi mmewahi hawa watu ambao wanaitwanga majitu?
Go and read that chapter and see even the shield and the javelin that he was using.
Nenda usome uone hata Na mkuki ambao Goliathi alikuwa anatumia.
He was a giant.
Na alikuwa ni watu wanne kwa mmoja.
But he killed that man without a sword.
Lakini aliua huyu jamaa bila upanga.
Because David realized one thing.
Kwa sababu Daudi aligundua jambo moja.
The only thing the devil has
Chochote tu ambacho shetani ako nacho leo
today is a sword of deception.
ni upanga wa uongo.
And I'm not going to buy into his deception.
Na mimi sitaenda kuangalia huo uongo wake.
Friends, don't allow deception of the devil snatch your faith.
Rafiki zangu, usikubali shetani achukue imani yako kupitia kwa kuweka uongo wa uoga ndani mwako.
Am I speaking to somebody?
Mtu anasikia?
Let us stand on our feet.
Tusimame kwa miguu yetu.
And those who are watching from wherever you are,
Wale ambao wanatazama popote mlipo,
I want to make a prayer.
nataka kuomba.
Just bow down your head from wherever you are,
Inamisha kichwa chako popote ulipo,
that God may continue to lift us to the next level.
kwamba Mungu ataendelea kutuinua hatua ifuatayo.
The enemy of our faith must be defeated.
Adui wa imani yetu lazima ashindwe.
The spirit of invisibility must be defeated.
Roho wa kutoona chochote lazima ashindwe.
The spirit of insignificance must be defeated.
Na hata roho ambaye anatufanya tuwe watu ambao hawana maana lazima ashindwe.
And the spirit of intimidation and fear must be defeated.
Na roho wa kuogopeshwa lazima ashindwe.
Just lift up your hand wherever you are.
Inua mkono wako popote ulipo.
Heavenly Father, in the name of Jesus,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu,
we cannot please you without faith.
hatuwezi kukufurahisha bila imani.
And we know if we believe, you are a rewarder of those who diligently seek you.
Na tunajua ya kwamba tunapoamini wewe hupeana thawabu kwa watafutao kwa bidii.
We desire those rewards, O God.
Tunatamani hizo thawabu, e Mungu.
We lift up our hands before you, Jehovah.
Tunainua mikono yetu kwako Yehova.
We stretch out our arms before you.
Tunanyosha mikono yetu kwako.
Father, I pray for your people.
Baba, naombea watoto wako.
Whoever that is lifting up their hands right now,
Yeyote ambaye ameinua mikono yake wakati huu
in this auditorium and those who are at their place of work and different places.
katika hapa ukumbini na wale ambao wako sehemu mbalimbali,
Father, you understand what they are going through.
Baba, unafahamu kile ambacho wanapitia.
I pray, Jehovah God, that you are lifting up the level of their faith,
Baba, naomba kwamba unainua kiwango cha imani yao,
that they shall continue holding on you.
kwamba anaendelea kukushikilia,
And any spirit of fear,
na roho wote wa uoga
I rebuke it in Jesus' name.
namkemea katika jina la Yesu,
Every spirit speaking to them and telling them that in a speaking God,
kwamba kila roho ambayo anaongea nao na anawaambia watu wakuwe hawana maana mbele zako,
I come against that spirit
nampinga sasa katika jina la Yesu.
in Jesus' name. Father, I pray the spirit of invisibility to die.
Baba, naomba roho wa kuwafanya wasione chochote afe,
Let them see their miracles.
achaone miujiza yao,
Let them continue to seek you
wacha aendelee kutafuta katika jina kuu la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. And anyone in this auditorium
Yeyote katika ukumbi huu
who has a desire in his heart or her heart,
ambaye ako na tamanio ndani ya moyo wake,
Father, I stretch forth my hand towards them,
Baba, nanyoosha mkono wangu kuwafikia.
that Jehovah God, you may reach out and bless them
Bwana, ukawafikie na uwabariki katika jina la Yesu.
in the name of Jesus. Heal the sick, O God.
Ponya wagonjwa, e Mungu.
Make a provision for those who do not have anything.
Baba, uwe msaada kwa wale ambao hawana chochote.
Wipe away every tear of those who are crying.
Baba, panguza kila machozi kwa wale wanaolia.
Let them receive a blessing from you.
Wacha wapokee baraka kutoka kwako.
In the name of the Father,
Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
and the Son, and the Holy Spirit. And the church says, Amen.
Kanisa likasema Amen.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
We celebrate you. We love you.
Tunawapenda.
We have our seats.
Tuketi.
Allow me again to
Kufika kwenu hapa.
May God continue to lift you and bless you.
Mungu aendelee kuwainua na kuwabariki.
May God be your defender.
Mungu awapiganie.
May God go before you,
Mungu awatangulie
just as he went before the children of Israel in the wilderness.
vile alitangulia wana wa Israeli kule nyikani.
May God fight for you
Mungu awapiganie
as he fought on behalf of Israel.
vile alipigana kwa niaba ya wana wa Israeli.
And may this week be a prosperous week
Na ili juma lifuatalo liwe juma lenye ufanisi katika jina kuu la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. Allow me to